Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ukisikia jina la Zitto Zuberi Kabwe, moja kwa moja unapata picha ya mwanasiasa mkubwa mwenye ushawishi mkubwa, mwenye hoja nzito pale anaposimama katika hoja katika Tanzania hii na serikali yake ya Jamhuri ya Muungano, na pia katika awamu hii ya tano ya kiongozi inayoongozwa na Daktari John Pombe Magufuli. Jina Zitto limekuwa likisumbua sana katika hoja mbalimbali bungeni na nje ya bunge, lakini pia katika hoja mbalimbali ambazo amewahi kuzishiriki kwa namna ya mikutano ama kwenye mitandao yake ya kijamii. Amekuwa akitoa vitu konki kama wengine ambavyo anapenda kusema, na mara nyingi amekuwa akitumia mitandao yake ya kijamii ama vyombo vya habari kuwasilisha taarifa mbalimbali kadiri ambavyo amekuwa akizipata. Leo hii nimeenda kwenye Twitter yake na kukutana na habari moja ambayo anatuambia, leo nimepata habari za kushtusha sana. Makampuni ya chuma ya China, Urusi na Uturuki yamehonga baadhi ya watendaji wa serikali ya awamu ya tano kuchelewesha mradi wa Mchuchuma na Liganga mpaka mradi wa SGR uishe. Lengo ni kuhakikisha nchi hizo zinapata soko la chuma chao. Zitto Kabwe ana tweet kwamba leo nimepata habari za kushtusha sana. Makampuni ya chuma ya China, Urusi na Uturuki yameonga baadhi ya watendaji wa serikali ya awamu ya tano kuchelewesha mradi wa Mchuchuma na Liganga mpaka mradi wa SGR uishe. Lengo ni kuhakikisha nchi hizo zinapata soko la chuma chao. Hiyo ni tweet ya kwanza kutoka kwa huyu anaitwa Zitto Zuberi Kabwe ambayo ameweza kuitweet hiyo. Lakini akaona hiyo haitoshi, akaja kuongeza Twitter nyingine kwamba watendaji hao kutoka Wizara ya Fedha, Viwanda na Biashara na Ofisi ya Rais wamekula njama kiasi cha kuwezesha bunge kutoka sheria kuondoa kodi zote kwa mataruma ya reli yanayoagizwa kutoka nje na kuzuia mradi wa Mchuchuma na Liganga kupata msamaha wa kodi kuwezesha mradi kuanza. Zitto Zuberi Kabwe ana tweet kwamba watendaji hao kutoka Wizara ya Fedha, Viwanda na Biashara na Ofisi ya Rais wamekula njama kiasi cha kuwezesha bunge kutoka sheria kuondoa kodi zote kwa mataruma ya reli yanayoagizwa kutoka nje na kuzuia mradi wa Mchuchuma na Liganga kupata msamaha wa kodi kuwezesha mradi kuanza. Kwa hiyo ni sakata lingine zito ambalo ameliibua Zitto Zuberi Kabwe kama ilivyo kawaida yake. Hili ni jambo dogo sana kwake kuliibua kwa sababu amekuwa akiibua mengi na makubwa zaidi ya hii. Moja kwa moja nadhani kwamba kadri ambavyo muda unasogea tutakuja kusikia taarifa zaidi kutoka huko serikalini kwa msemaji wa serikali ama mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu ama waziri mwenye dhamana ama yoyote ambaye anahusika kuzungumzia masuala haya, tuweze kufahamu je, hichi anachokisema Zitto Zuberi Kabwe ni ya kweli na mambo mengine mengi ambayo huwa wanatuthibitishia hao wenye mamlaka. Sasa kwa ambaye ufahamu mradi huu wa Mchuchuma na Liganga, huu ni mradi mkubwa kabisa ambao kwa kweli ukikamilika sawa, basi utakuwa umesaidia pia kwa kiasi fulani katika masuala ya uchumi. Na ni mradi ambao unatarajiwa kukamilika ndani ya miaka 5 hadi 3 hadi 5, na unatarajiwa kugharimu zaidi ya shilingi trilioni 6.562, na tayari serikali imekwisha kuingia na hao mkataba na wajamaa wa China na Uturuki. Lakini vile vile huu ni uchimbaji wa chuma cha Liganga ukihitajika teknolojia maalum kutokana na chuma kinachopatikana eneo hilo kuwa na sumaku tofauti na madini ya aina hiyo yanayopatikana sehemu nyingine. Sawa bwana. Kwa ni mradi mkubwa kabisa ndani ya Tanzania ambao kwa kweli unahitaji fedha nyingi sana kuwekeza, na ndio maana serikali ikaamua kushirikiana na mabwana kuhakikisha kwamba chuma hiki kinapatikana, na unachukua muda mrefu kutokana na kuhusisha miradi mitano ambayo ni pamoja na migodi miwili ya makaa ya mawe na chuma kinu cha umeme wa makaa ya mawe, kiwanda cha kutengeneza bidhaa za umeme na ujenzi wa njia ya kusafirishia nishati kutoka na chuma hadi Liganga. Sawa bwana. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii ya Zitto Zuberi Kabwe? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.